Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza neno jekundu lililoko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kuzitafuta mahala pengine, zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakufikia. Bana, niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara umeweza kumalizika. Hapa nazungumzia huku mnyama Simba akiweza kuibuka na ushindi wa bao 2-0 mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao umeweza kuwakutanisha KMC dhidi ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo mnyama Simba akiendelea kuimaliza viporo vyake ambavyo alikuwa ameweza kuvibakiza baada ya kwenda klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu alikuwa na michezo kule, kwa hiyo kukawa kuna gap ya michezo mingine ambayo alikuwa anatakiwa kucheza ligi kuu. Sasa hivi ndo anaweza kumalizia, huku mbio za ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara zikizidi kushika hatamu, huku mnyama Simba kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara akizidi kumwacha mpinzani wake. Hapo nazungumzia Da Young African, ambako huku mnyama Simba alikuwa amejipanga kuweza kutambulisha ubingwa wake, yani kujitangaza kama bingwa mtetezi rasmi kabisa kwenye dabi ya Kariakoo, lakini mambo yaliweza kushindikana, ambapo Da Young African aliweza kumdhibiti vizuri kabisa mpinzani wake na kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Sasa mchezo huu ukawa pia ni muhimu kabisa kwa mnyama Simba kwa sababu anahitaji alama tatu muhimu ili kuweza kujiongezea kwenye kibindo chake alama muhimu za kuweza kumfanya aweze kutangaza ubingwa, kwa sababu mchezo uliopita aliweza kupoteza. Kwa hiyo laiti kama mnyama Simba angeweza kushinda mchezo dhidi ya Young African, basi mchezo huu ulikuwa unastahili kabisa kuweza kupewa kombe lake, lakini kwa sababu vilishindikana, na ndio maana mimi niweza kusogezea msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ili uweze kutizama namna gani tu hii issue inavyozidi kwenda na uone namna gani ambavyo mnyama Simba huenda akabeba ubingwa ama ikitokea mambo mengine asiweze kubeba ubingwa. Na kusogezea msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kuanzia nafasi 4 za juu, ambapo nafasi ya 4 yuko Biashara ya Mara akiwa na pointi zake 49 akiwa amecheza michezo 32, huku nafasi ya tatu ikishikwa na Walamba Ice Cream, hapa nazungumzia Azam FC akiwa amecheza michezo 32 akiwa na pointi zake 64, huku nafasi ya pili ikishikwa na Da Young African, nafasi ya pili na pointi zao 32 wakiwa na pointi zao 70, huku mnyama Simba akiwa amecheza michezo 31 akiwa na pointi zake 76, tofauti ya alama tatu akiwa alama 6 akiwa anamzidi mtu wa pili. Hapa nazungumzia Da Young African ambaye naye pia anawania ubingwa huu, lakini kwa mambo yanazidi kwenda unaambiwa kwamba Simba akishinda huo mchezo ambao unaofuata ama akiweza kutoa draw, basi anaweza kuwa ni bingwa, kwa sababu anakuwa ana alama ambazo Da Young African hata afanye vipi hataweza kuzifikia, kwa sababu Da Young African ana michezo miwili hapa, anazungumzia dhidi ya Dodoma Jiji na mchezo dhidi ya EF. Kwa hiyo shughuli hapa itaenda kujifunga endapo Simba akiweza kumfunga Coastal Union siku ya Jumapili kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ndipo ataenda kutangazwa kama bingwa kwa mara nyingine ya 4 mfululizo, huku Da Young African akiweza kutafuta tiketi ya kuweza kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu ujao ambao mnyama Simba ameweza kutokea hatua ya makundi. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii, kuhusiana na msimamo huu, wewe umeuonaje? Unaenda.